Karibu Tuzo Online.
Yes, Chama, kwanza tuambie, jana tumemaliza mchezo na leo hii tumefanya recovery kuelekea mchezo wetu wa mwisho wa kesho dhidi ya CSKA Moscow. Kiujumla hali ikoje kwa upande wenu wachezaji?
Kwanza nimshukuru Mungu kwa mechi ya jana na kwa kutuamsha vizuri leo. Jana imekuwa mechi nzuri sana. Tumepambana lakini
I'm sorry to destroy your interview. I have also only one question, then I will left. Why people call you Mwamba?
because mimi ni mwamba.
Wewe ndio mambo yako kwa Zanzibar.
Ehe, tuendelee.
Yeah, but all in all, we lost out on the match, but we picked up the positive things. Na muhimu sio kushinda tu kwenye mechi, ni kujifunza. Kwa hiyo tunategemea tutaifanyia kazi yale makosa tumefanya jana, na kile kitu ambao tumefanya vizuri tutaendelea kuongeza.
Kesho mchezo mwingine dhidi ya CSKA Moscow, timu kubwa duniani, timu kubwa Urusi, timu kubwa Ulaya. Mnautazamaje mchezo huu? Ni pride kiasi gani kwa Simba ama ninyi wachezaji kucheza mchezo na timu ya kaliba hiyo?
Kama sisi kama Simba naamini kila mchezaji ashajua kwamba CSKA Moscow ni timu kubwa na sio Ulaya tu, lakini na sisi kama hapa Afrika tuna timu yetu nzuri na naamini kesho itakuwa mechi nzuri na tutapambana. Muhimu ni kujua kwamba kila mechi itakuwa tunacheza itakuwa ngumu, na kama friendly ya kesho ni muhimu kwetu kwa sababu kuna mengi ya kujifunza, lakini pia na sisi kuna uwezo wa kuonesha talent yetu, na hapo ndio muhimu, na pia ni kuona ni kitu gani tunaweza kufanya kama wachezaji kwamba tuoneshe timu Simba ni timu kubwa kwenye Afrika.
Okay. Yeah. Exactly. Mwezi wa 12 umekuwa ni mwezi bora sana kwako. Umechaguliwa kuwa mchezaji bora wa mashabiki wa Simba kwenye tuzo za Emirates, lakini vile vile umechaguliwa kuwa mchezaji bora wa mwezi kwenye ligi kuu ya NBC kutoka bodi ya ligi Tanzania. Kwako hili unajisikiaje Mwamba?
Cha kwanza ni appreciation kwa mafanzi, kutoka mafanzi kwamba wameniona nimefanya kazi kiasi gani na wamenichagua, na nawashukuru sana.
Yeah.
Kwangu muhimu ni kufanya kazi kwamba timu ifanye iwe kwenye msimamo mzuri, ndio cha kwanza.
Yeah.
Cha pili, mwenyewe nasikia motivated nikiwa nikifanya vizuri na watu wananiona na wananichagua kama mchezaji bora wa msimu au wa mwezi au wa mechi vile.
Wa mwezi.
Lakini kikubwa ni kushukuru Mungu kwamba ametupa maisha haya ya mpira na watu wana appreciate, hicho ni kikubwa sana.
Kati ya kufunga na kuassist, kipi una enjoy sana? Kwenye mechi kuna wakati unapata nafasi ya wazi ya kufunga lakini unaamua unatoa pasi watu wanafunga. Kipi una enjoy, kumpa mtu, kumsetia mtu akafunga ama wewe mwenyewe ukifunga?
Hapo zote zinanifurahisha, lakini kama nimesema mwanzo, kikubwa ni kuona kwamba timu imeshinda.
Kuisaidia timu.
Lakini kuna nafasi inapatikana unaweza kufunga, kweli unaweza kufunga, na kuna nafasi zinawezekana kwamba uko labda 60-40% hivi, wewe uko na 40% ya kufunga, mwenzio ana 60, unamsetia, mnafunga wote, mnafurahi, mnashinda.
Unampa. Tumalizie na hili Chama.
Wachezaji gani ambao labda leo wangekwepa labda wangewatia pressure kidogo kwenye kwa upande wa Simba ambao hamjaona kwenye kikosi cha kwanza?
Umeiona hii?
Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka.
Ndio fundi wa mpira huyo.
Chama tunampa heshima yake.
Mchezaji gani ambao leo ulikuwa unatamani siku moja ucheze naye kwenye kikosi cha Simba unacheza naye leo?
Wachezaji wengi sana, ingawa mchezaji wangu ambaye nilikuwa namtamani sana nicheze naye Chama, lakini ndio hayupo. Chama ingawa yupo ndio hayupo.
Yaani mlikuwa mnahofia wachezaji gani, akina nani kwamba
Unajisikiaje ukiona wapinzani wana appreciate kwa kazi yako?
Kwanza hapo niseme Kiingereza labda.
Sawa.
Niwe free sana. First of all, as I said earlier, and I've been saying this, I think my talent or my health or my being here is by the grace of God. So anytime I do certain things, I want to involve God and appreciate God for His grace and mercy. So me listening to such comments, such appreciation words from other players, it's very encouraging, very motivating, and at the same time it's very humbling, because I have to be humble so that God Himself takes the praise. I want to appreciate and thank for such kind of gestures, because it's not just this time, but I've been seeing a lot of people who are getting inspired by what I'm doing. And I feel appreciated and I thank you so much. And that is very motivating in one way or the other, because I know that I have a lot of people looking up to me, and hence I need to always be up there and represent everyone that is appreciating me properly.
How do you feel to be a role model of many young, talented players in Tanzania?
It's a good feeling. It's a good feeling. Just like myself, I also have people that I look up to. Yeah, my role model is Messi. And there are other few players I can talk of, Xavi and Iniesta. Yeah, so I appreciate that, and I feel nice to be having such people looking up to me. But like I've said, it's again a call for me to always watch what I'm doing, to be extra careful and also keep pushing so that those people don't end up feeling disappointed. That's what's important.
Neno lako sasa kwa vijana wanaotamani kuwa Chama, wanaotamani kuwa zaidi ya Chama.
My most word is that I would want them to be more than me. Yeah, more than me. Obviously, let them reach the highest that I have not attained in football and in life-wise. The most important thing is...
Neno lako sasa kwa vijana wanaotamani kuwa Chama, wanaotamani kuwa zaidi ya Chama.
My most word is that I would want them to be more than me. Yeah, more than me. Obviously, let them reach the highest that I have not attained in football and in life-wise. The most important thing is to start with God, involve God, finish with God.
Thank you very much.